Kutokana na mvua zinazoendelea nchini Palestina, watu zaidi ya milioni 1.6 wameripotiwa kukosa makazi kutokana na maji kujaa katika kambi za wakimbizi mjini Gaza nchini Palestina. Shirika la hali ya hewa limesema kuwa limepokea simu nyingi za dharura kutoka kwa watu waliopoteza makazi yao ambao mahema na makazi yao yamefurika kwa maji ya mvua. Timu zetu zinaweza kuwaokoa wananchi kutoka kwenye makazi yao yaliyoharibiwa na kuwahamishia maeneo mengine ambayo pia hayafai kwa malazi na wanabaki wazi chini ya mvua na baridi kali, ilisema kwenye Telegram. Tunatoa wito kwa watu wenye dhamira njema kuharakisha kusaidia familia hizi na kuwahamishia kwenye makazi yanayofaa ambayo yatawalinda dhidi ya maji ya mvua na baridi kali, iliongeza. Taarifa hiyo iliongeza kuwa watu waliopoteza makazi katika kambi za wakimbizi katikati mwa jiji la Gaza, al-Mawasi, Khan Younis, Rafah na magharibi mwa Deir el-Balah hasa wahitaji msaada. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanakadiria kwamba takriban ya watu milioni 1.6 huko Gaza wanaishi katika makazi ya muda ambayo hayawezi kuwalinda katika msimu wa baridi, huku karibu nusu milioni wakiwa katika maeneo yenye uwezekano mkubwa wa mafuriko. Idara ya hali ya hewa ya Palestina inatabiri mvua zaidi na ngurumo za radi katika eneo hilo siku nzima ya leo, huku joto likitarajiwa kubaki baridi hadi baridi kali kulingana na shirika la habari la Wafa. Utabiri huu unakuja wakati wafanyakazi wa dharura wakiripoti mafuriko kusini na katikati mwa Gaza baada ya mvua kubwa usiku kucha. Wafa ikinukuu idara ya hali ya hewa ilisema hali ya hewa itaboreka Jumatano ambapo mawingu yanatarajiwa kuanza kufifia. Sehemu kubwa ya wakazi wa Gaza kwa sasa wanaishi kwenye kambi za muda wakiwa na mahema ambayo yamekuwa yakitumika kwa muda wa miezi 14 iliyopita. Mahema haya hayafai kulinda familia hizi dhidi ya baridi kali. Wizara ya Afya ya Gaza imesema kuwa idadi ya Wapalestina waliofariki kutokana na baridi kali imeongezeka hadi kufikia watu 7. Habari hizi zinapoenea, wazazi wengi wana hofu ya kupoteza watoto wao huku wakijaribu kuwalinda kadri wawezavyo, lakini tunazungumzia wazazi ambao wameshahama makazi mara kadhaa katika miezi 15 iliyopita, hawana uwezo wa kununua nguo za baridi au blanketi kwa ajili ya watoto wao. Sehemu kubwa ya wakazi wa Gaza inategemea msaada, hasa nguo za baridi, mahema na turubai. Hata hivyo, wengi wao hawajapokea vifaa hivyo pamoja na chakula kupitia msaada. Watoto wengi wanakula mlo mmoja kwa siku na tunajua kwamba kula husaidia mwili kuhifadhi joto. Mama mmoja alisema njia pekee ya kuwapatia joto watoto wake ni kuwakumbatia kwani hana blanketi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.